Langu jina ni Fatma Jumaa. Leo nipo na mchungaji wa Simba, shabiki na mwanachama kindakindaki ya wa wekundu wa Msimbazi Simba. Tumekuja kumfuata hapa leo mpaka Magomeni baada ya kushindwa kuzungumza siku ya Jumapili ambapo walichezeka Simba dhidi ya na Esperance Tunis pale Benjamin Mkapa na Simba kuishia kwa magoli mawili mawili ambayo ilikuwa ni mechi ambayo pengine ingewaletea matumaini ya kufuzu robo fainali. Mchungaji, habari yako?
Mungu ni mwema sana.
Uko poa kabisa.
Uko poa.
Ilikuwaje bwana ambao wakashindwa kuongea na sie siku zile?
Siku ile hali ilikuwa mbaya. Kwanza siku ile kila mtu alikuwa kila mtu ana pressure. Alafu tena kuna pale kulikuwa na vurugu, wengine wamekasirika wakituona sisi ambao tunaonekana tunamtetea nani? Mangungu.
Mtazama ngumu.
Sasa ikawa shida zaidi. Bila kujua kwamba hawajajua undani kwa nini sisi tunasema vile. Sisi tunasema vile kwa ajili ya kuisaidia klabu. Kuna wapenzi watatu, aina tatu. Kuna oya oya, kuna mpenzi wa mpira, alafu kuna mfia timu. Sasa mfia timu yeye, oya oya yeye akisikia tu Mungu Mangungu aondoke, hajui chochote tu aondoke.
Haelewi nini kinaendelea.
Yeye hajui kinachoendelea. Yeye alafu mfia timu yeye timu yake ni nzuri, haijawahi kuwa mbaya, yani haelewi chochote. Alafu kuna mwanamichezo lakini ni mpenzi wa mpira ambaye huyo anazungumza ukweli ambao upo, ndio unaokueleza leo kwamba Simba inahitaji mabadiliko makubwa ili tuvuke hapa tulipo. Na ugonjwa huu tunavyoendelea kuufuga, mwisho wa siku utakuja kuletea matatizo ndani ya klabu ya Simba. Kama inafikia hatua mwekezaji anatudai sisi bilioni 100, anatudai sisi bilioni 86.
Limetoka leo bilioni 100 na
Bilioni 100 na anatudai. Kama hali hii ina maana tukimwacha huyu ndani ya miaka mitatu utaletewa hapa bilioni 300 au 400. Utazitoa wapi? Mwisho wa siku Simba itauzwa. Na yule ni mjanja.
kwani haijauzwa?
Ndio ninachokueleza sasa. Tunakoelekea sasa ni kwamba itachukuliwa mazima kwa hela ambayo itakuwa ni nyingi. Alafu stop hapa ulipo. Mtafute mwekezaji mwingine aje aiendeshe Simba. Si umeelewa? Huyu wa stop kwa sababu akiendelea klabu inakuja kutaifishwa na yule anatoa hela zake kwa maandishi na mna saini ndio mnachukua hela zake. Kwa hiyo yeye anajua kwanza mwisho wa siku hao nitawabana wapi na hela yangu itarudi vipi. Hii ndio inaleta shida ndani ya Simba. Sasa hao watu wanakuambia Mangungu wanazungumza vitu vidogo ambavyo havina maana yote. Sisi tunataka tunusuru klabu hapa ilipofikia. Na ndio maana unakuta wanachama yale wastopisha wasiendelee kuwepo ndani ya Simba. Hawa wanachama kustopishwa kumesababisha Simba imestick, imeshindwa hata kuendelea. Ilipo Simba ni pale pale toka 2018. Wakati kisheria inabidi kila mwaka tuna grow, tunakuwa na wanachama wapya ambao wanasajiliwa, wanalipa ada, wanafanya nini, lakini hicho kitu hakipo.
Haki.
Lingine imefikia hatua anafanya Simba kama anavyotaka yeye. Mara asuse, umeona bwana, mkimsema kidogo anasusa. Na wanachama wa Simba nao wamenamishwa akili, wanahisi kwamba bila Mo Simba haiwezi kwenda.
Bila Mo Dewji Simba haiwezi kwenda.
Umeona akili hiyo?
Sahihi.
Ni akili mbaya hata katika maisha. Na Biblia imekataza kabisa mambo yanasema ole wake amtegemee mwanadamu. Yaani watu wanaona kwamba bila Mo maisha haiwezi kwenda. Wenzetu Yanga amekuwepo Gulamali, akaondoka. Akaja Manji. Alipendwa yule Manji mpaka gari yake ilikuwa inaoshwa. Lakini ameondoka. Na Yanga mpaka sasa hivi inang'aa na mtu mwingine. Kwa hiyo zana zimebadilika, zama zimebadilika, na majira yamebadilika, na wakati umebadilika. Zama hizi inabidi tuone watu wapya. Yeye bado ana mambo yale ya zamani. Na mfumo ambao unatumika ndani ya Simba ni mfumo wa long time. Ni mfumo ile ya nchi ambazo, yani ni mfumo wa kinyonyaji. Mfano, mwenye 49 ndio mwenye power. Mwenye 51 hana power. Umekuiona wapi hiyo? Na mwenye 49 ndio kaajiri kila kitu, wachezaji wote, wafanyakazi wote wa Simba unaowaona. Yeye ndio analipa kila kitu. Simba ambaye ina wanachama wake ambao ni wengi, ambao ndio mtaji wenyewe, ambao mwekezaji kavutiwa na ule mtaji uliopo. Hakuna kitu kinachopatikana. Ndio unaona tunaburuzwa sasa. Mtu anaamua anavyotaka kwa sababu ana fedha. Sisi tunafikia hatua watu wa Simba wakisikia mnadaiwa wengine mpaka wanaogopa klabu inaenda kuuzwa. Umeelewa? Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo mzizi na sababu kubwa ya Simba mpaka leo ni mwekezaji. Na kuna watu wanaweka uoga ya kusema mwekezaji akiondoka nani utampata? Hapana. Ina maana kwamba mzazi wako wewe ikifikia hatua unaogopa kuishi kwa sababu ya mtu fulani, hayo sio maisha. Kama na Mungu tu inapata wafanyabiashara, inapata watu wanaidhamini. Umeelewa? Leo KMC inapata mtu anaweza Simba itakosa mtu kumdhamini Simba?
Haiwezi kosa.
Haiwezi kukosa. Kwa hiyo mimi ningehisi kwamba angeondoka afu maisha mengine afanyeje? Yaendelee.
Endelee.
Na kuna wazo mimi niliwapa uongozi kwamba tufanye utaratibu huu. Kila mkoa, kila wilaya wawe na maselizi wa kwenda kutawanya kadi vijijini, mikoani. Tunahitaji wanachama milioni hii moja tu watuletee bilioni 20 kila mwaka.
Na wahitaji hela nyingi, 2000 tu. Wanachama bilioni 1, 2000 tunapata bilioni 20, 2000 tu.
Ya Kitanzania.
Hataki hela nyingi ya Kitanzania.
Bukubuku mbili tu.
Buku mbili tu. Yaani unamkuta mtu kule Kiela unamwambia bwana, kwa sababu kule watu wana hamu kuwa na kadi za Simba, kwa sababu za Yanga zipo. Wana hamu ya kuwa na kadi za Simba, kisa nani anapekea hizo kadi? Umeelewa? Nikatunga hapa wazo kwamba hivi waweke masales wa kila mkoa na kila wilaya kwa ajili ya kukusanya nini? Mapato. Hizi kadi zikianza kutolewa, klabu itakuwa inajiweza. Huyu mwekezaji asingetusumbua hivi. Hata hela yake anayotudai tungemwambia bwana, tutakulipa ndani ya miaka mingapi? Mitatu, minne, tumemaliza deni lako. Iko kazi nyepesi tu ya vitu kama hivyo, lakini mtaji tunao, kila kitu tunacho. Sasa sijui tunakwama wapi? Mimi sijaelewa mpaka leo.
Mpaka leo hujapata jibu.
Jibu silipati kwa sababu kila kitu kiko wazi. Ndio maana kipindi hiki nitaka nigombea uongozi, niwe mwenyekiti, niendeshe Simba ndani ya miaka mitatu tu, afu mimi naachana nayo.
Huyu mwenyekiti wa
Miaka mitatu tu nionyeshe mfano jinsi ya kuendesha klabu. Uwe pesi kuliko unavyofikiria. Kwa sababu mtaji mimi nao watu ambao ni wengi mno.
unajiamini?
Kumbuka wana Simba leo kijijini kumwambia kauza mazao yake, kauza korosho zake, ukimwambia bwana wewe mwana Simba lipe 2000, anasema siwezi kudharau klabu yangu, anatoa 10,000. Mwaka mzima anaona kutoa 2000 no. Kwa hiyo tunaweza kukusanya hata bilioni 40 kwa one year. Sasa kwa nini tusifanye hivyo? Kazi nyepesi tu. Ndio maana nikasema wanikabidhi ile klabu, nikae nayo basi hata miaka mitatu kama mwenyekiti. Waone mambo ambayo ningebadilisha ndani ya Simba. Hii inatia uchungu sana, hela unaziona, fursa zipo, shida inakuja hapa. Tunanyanyasika mpaka leo tunapata aibu, tunakaa tunadaiwa. Ule mwekezaji tulijua ni mwekezaji, tulijua ni mfadhili, kumbe anatudai. Yaani anatukopesha. Sasa kwa nini tusingeenda benki kuchukua tu hela tujue kwamba tunakopeshwa hela?
Sio kwamba anaidhamini.
Kwamba Simba inadaiwa na benki fulani bilioni hizi na hizi. Lakini kumbe mwenzetu tulikuwa naye kila tunachotoa ana noti. Ikinunua jezi ana noti. Ikinunua sijui sambusa ana noti.
Naona tabia za matajiri.
Sijui si mimi ndo nashangaa. Hata wana Simba wenyewe tunataka tujiulize, tuwaulize viongozi, je, haya mambo wakati wanakubaliana ingia au mliingia mkataba huo wa kutukopesha hela? Kama tukopesha hela, mbona yeye ameweka mabango yetu sisi, ametuvalisha sisi jirani zake, logo zake? Ina maana hakuna hela anayoingiza, hatuna tunaoingiza si hela. Kwa sababu huyu anatudai kapiga hesabu toka 2018 mpaka leo. Na sisi tunataka tupige hesabu, je, na kuvaa hizo bango zake 2018 mpaka leo.
Mpaka leo 26.
Na sisi hatumdai. Kwa sababu tunadaiwa hapo. Na yule akienda mbele anaenda mahakamani. Akienda mahakamani tunapigwa mfilisi. Wewe unanisoma mpaka hapo?
Nakusoma.
Kwa sababu hela yake yeye ametoa kisheria. Sio kwamba ile hela yake alitoa kihuni. Anatoa inaandikwa, inatoa inaandikwa. Ndio maana na CEO wake yuko pale wa kutunza hizo data. Mnataka bei gani? Bilioni 200, milioni 100. Haya, andikeni. Saini. Nataka milioni ngapi? Yeye andikeni. Kumbe alikuwa anatukopesha, si mtu ambaye amekuja kwa ajili ya udhamini ndani ya Simba. Yeye alikuja kwa ajili ya kufanyaje? Ya kuchuma ndani ya Simba afu aondoke. Sasa kumbe unatukopesha hela, au vile vile unaweka mabango yako. Bado hujanielewa.
Nimekuelewa.
Unatukopesha hela.
Bado unaweka mabango mnaitangazia.
Na hii hela inaonekana, na hii hela inaonekana ina riba. Kwa jinsi ilivyo, unaweza kukopesha hela bure.
Na ina riba juu.
Ina kwamba ina riba ile hela. Na kama mimi nakwambia riba lazima iwepo.
Muislamu yule bana.
Kama ina riba ile hela, ile hela ambayo anatukopesha, maana yake haya logo ambazo anatupa sisi tunavaa, zile hela zimeenda wapi?
Aje na majibu.
Kwa sababu hii inatufikirisha. Kuna mtu mwingine aliyoko Kiela akisikia kwamba Simba inadaiwa, anajua klabu itafilisiwa. Ni aibu. Yaani sasa leo tunavyomuona GSM anavyotoa hela Yanga, mwisho wa siku inaonekana kwamba Yanga amefanyaje? Aje apige hesabu jamani. Tokea anze kuna nadai hela hizi hapa. Kwanza mambo ya tuyafanye Simba huku. Yanga ngumi zingeanza hapo. Wewe udai hata 100 hapo. Na Simba ni watu wastaarabu, wapole na wastaarabu.
Nyo wapole. Hamjachachuka bado.
Sisi ni wapole na wastaarabu. Haya, lingine. Kila mwaka anasema atatujengea uwanja, atatujengea uwanja wetu wa Mo Arena.
Mwarena.
Si umeelewa? Ule uwanja sisi tulipewa pale kuna hela rais mstaafu alisaidia Simba. Ule uwanja ukanunuliwa pale. Si umeelewa?
Rais mstaafu yupo sasa.
Jakaya.
Kikwete.
Alitusaidia pale. Tukaenda ule uwanja ametoa hadi mara ya tatu, uwanja nitajenga Bunju, utajengwa. Wakina Mangungu juzi hapa ndio wamepitisha, anaambia tumetafuta hela tumejenga ukuta. Alafu mbaya zaidi ule uwanja unaitwa Mo Arena. Nao wa kwake huyo. Bado kuandikwa Simba Arena unaandikwa Mo Arena. Sasa ni vitu ambavyo haviingii hata akili. Uwanja hujajengwa, uwanja hujajengwa, lakini bado unaitwa Mo Arena.
Vinafikirisha.
Tunaenda wapi? Mtu kakaa tu pembeni akamwambia hamtaki Mo. Sisi si kwamba tunamkataa sisi Mo kwa logic.
Mtaki Mangungu.
Tuna sababu za msingi za kumkataa. Sasa leo hii mnadaiwa hizo. Mkikaa miaka 4, haya Mangungu kesho anaondoka mfano. Anaondoka kesho anajiuzuru. Anamweka mtu wake huyu mwekezaji. Ndani ya miaka 5 hapo klabu mtaikimbia. Sasa hiyo ndio kitu ambacho sisi tunakipigia kelele. Ila wao hawajui kwa nini sisi tunapiga kelele kwa ajili ya klabu yao.
Mnapiga kelele, hawajaelewa bado.
Na sisi mwanzo tulikuwa na Mangungu, baada ya kujua ukweli na hali halisi jinsi ilivyo, Tukaribu tutoke katika fikra hizo tuje katika fikra nyingine. Kwa hiyo sisi sasa hivi tupo pamoja na Mangungu, mwenyekiti wa Simba.
Mangungu. Ndio kuna wale ambao walikuwa wanahoji, kwani kama Mangungu kweli pale ananufaika kama watu wanavyoja, kwa nini atumie gari ile? Maana gari yake sio ya thamani.
Licha kusema hivyo, yule mtu Mangungu ni mtu mstaarabu, ni mtu ambaye ana upeo wa muda mrefu. Ukimwangalia ni mtu ambaye unamjua kabisa ni nini anafanya. Ukimwangalia ni jinsi gani unamwona kwamba anaipigia klabu, lakini wala hawajui. Walio wengi hawajui, ndio maana tutukana sisi. Sasa tunapewa hela, sasa mtu atanipa hela kwa ajili ya klabu. Yaani klabu ifanye vibaya, mimi nichukue hela mtu, mimi hela ya nini? Mimi nazungumza ukweli jinsi ulivyo.
Na wewe una kazi yako.
Unazungumza ukweli jinsi ulivyo, huu ndio ukweli halisi. Na hawa watakuja kupata ukweli halisia.
Baada ya kuondoka.
Baada ya muda tu watajua ukweli uko. Kwanza hata sasa hivi naona hata picha.
Siku za mwezi 40.
Hata sasa hivi naona sasa hivi washaanza kupata picha kwamba ukweli uko wapi. Lakini kabla hapo kwa juu ukweli uko wapi. Lakini sasa hivi washaanza kujua kwamba ukweli uko wapi. Yule mzee wangu ana nini? Hata kesho akiondoka. Hata kesho kusema anaondoka. Kwa sababu wajumbe wengi wanatoka kwake Mo, au ndo kila kitu kwake, wao ndo wanasajili wachezaji, wao ndo wanafanya kila kitu. Simba ikishinda ya Mo, ikifungwa huo ni uonevu.
Ya Mangungu. Vibaya.
Na nimemlaani yule jamaa aliyempiga siku ile pale, yule mtoto. Yule mtoto kitu ambacho amefanya kitu kibaya sana.
Na adabu hana.
Na adabu bwana, kwa sababu yule ni kama baba yake.
Babake mzazi.
Anamfanyia kitu kama vile atalaanika sana mtoto. Yule anamfuata amuombe msamaha. Umeelewa? Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo uhuni anayotufanyia Mo, amefanya uhuni ambao umepitiliza. Huu ambao anafanya sasa hivi. Alafu cha ajabu kuna watu wengine wanamtetea. Mimi nimeshangaa kabisa kabisa. Ngoja ikae miaka 5 tuje tudaiwe bilioni 400 afu klabu iuzwe. Sasa hivi hiyo stopisheni, astopishwe sasa hivi hela ikiwa bado haijaongezeka. Kwa sababu afadhali stopishe sasa hivi sio miaka 4, mwisho wa siku unadaiwa bilioni 500 hapa, mtazitoa wapi?
Hakuna.
Mimi kwangu ndo hayo tu.
Mchungaji, Simba imeondoka alfajiri ya leo kuelekea Angola kucheza dhidi ya Petro de Luanda, mechi ya pili ya marudiano baada ya Simba kupoteza pale Benjamin Mkapa kwa goli 1-0. Simba ni endapo itaishia mwisho kimakundi, Young Africans akiweza kushinda kufika robo finali, kuna namna Young Africans itawazidi nyie kwa ubora Afrika. Hiyo umeichukulia?
Sasa sisi mwaka huu ni kama tumeamua kupumzika.
Ameamua kupumzika.
Si kama unaona hali halisi tumepumzika. Tuendelee na tunapumzika, tuache na wao wa struggle. Kila siku Simba Simba Simba, mbele mataifa robo finali nao sasa hivi waibebe taifa, wabaki nalo zamu yao.
Zamu yao.
Na sina shaka nao sana. Wana klabu, wana timu nzuri, wana uongozi imara. Labda watashindwa kwa matokeo lakini wamejipanga.
Kuna namna kama unatamani uongozi wao?
Hakuna mtu ambaye atamani uongozi ambao umetulia. Ukipata uongozi ambao umetulia ambao uko strong ndio mambo ambayo yanahitajika katika uongozi. Sasa utakataa vipi kwamba uko strong?
Huwezi kukataa.
Ama leo tukubali kitu ambacho una appreciate kitu ambacho wanakifanya. Engineer mimi kila siku namsemeaga vizuri kwa sababu gani? Ni mtu ambaye ametuonyesha mfano. Ni kijana mdogo afu anaonyesha mfano kwa watu wengine. Hata vijana wengine ukimuuliza unataka sasa hivi kama nani? Anasema nataka niwe kama engineer.
Engineer asemi kama Mo Dewji.
Asema mbona watu wasemi hivi?
Asemi kama
Kama nataka bana niwe kama engineer. Ametengeneza picha fulani hivi ambayo hata CAF wamemuelewa. Tukasema CAF wametupendelea. Haya, FIFA nao wamemuelewa. Sasa utakataa nini?
Huwezi kukataa.
Kana sio. Mimi siku zote ni mkweli. Mimi niko Simba, lakini mtu wa Yanga akifanya kitu kizuri mimi nita appreciate. Mtu aliyoko Simba akikosea mimi nitasema. Akifanya vizuri mimi sio wale oya oya. Eti yeye kwa sababu ni klabu yake anaipenda basi yeye ni kuipenda tu, hata mabaya anakupenda tu. Huo sio mpira.
Tunaona Yanga akitoboa robo finali msimu huu.
Akijipanga anaenda. Akijipanga asiende. Akijipanga anaenda vizuri tu.
Wanaenda kucheza na FAR Rabat Morocco.
Yanga ilipofika kama inaweza kutoa na national hapo sare. Hata Faraba anaweza kumfunga hata kwake. Unajua kuna vitu vina sisi tunakariri, lakini kuna mambo yamebadilika kwenye mpira. Mtu anatoka Morocco AFCON, anamfuata mtu Kampala, anamsainisha, anamleta Dar es Salaam hapa. Sasa wewe ustuki tu. Nyie huyu mchezaji huyo mara aende kwa huyu, ambaye anaenda kwa huyu. Enda kwa mzunguko, yani mzunguko ni mrefu mpaka huyu mtu anaenda kusajiliwa. Bwana nani huyo? Okelo yuko wapi? Yuko Uganda. Nisubirie. Anakuja hapa sana, anatoka AFCON, anashuka Uganda, Kampala, anamtoa pale, anampeleka Yanga Afrika, maisha yanaenda.
Ila huku kwenu
Mpaka ni mzunguko hivi, mpaka uje aje kubaliki imepita kama watu 50 hivi. Sasa maisha gani haya?
ndo anakuja Simba.
Ndio kwa ndio mambo mimi nayapinga kwamba tubadilike sasa hivi, dunia imebadilika na kuna mambo mapya yanatakiwa.
Ni kweli
Sasa hivi vilabu vinatakiwa viendeshwe na vijana, sio wazee tena. Vijana wadogo waje.
mlikuwa mnasema vijana wadogo. Wakina Engineer Hersi.
Sasa wamekuja kutuprove, wamekuja kutuonyesha kitu.
Wame prove wrong sasa.
Yeah. Sasa hivi wanatuonyesha kwamba wana kitu. Zamani ile kiongozi, mwenyekiti wa Yanga au katibu lazima uwe mzee. Lakini siku hizi vijana unaona wanafanya kazi kubwa tu, vizuri tu. Kwa hiyo mimi ningetamani Simba, yani ningetamani kama mwenyekiti pale Simba nani Ahmed Ally, Sijui nani pale, vijana wadogo waendeshe Simba. Kasi tungeenda nayo ajabu. Wale unaweza kushindana na kina engineer kwa sababu si vijana wadogo. Alafu Jayrutty labda anasemea mfano example, mfano labda ndio mwekezaji mwenyewe. Si umeelewa? Alafu pale unakuwa kina Ahmed Ally, sio kina nani, kamati zao zile wametengeneza pale ndio uongozi wa Simba.
Kina Chiko.
Wakina Chiko sio kina nani. We! Simba ingetisha.
Simba itanyooka.
Ingetisha kwa sababu wale wanaweka ngingi na wanaweka ngingi. Wale wanaweka vitu na wanaweka vitu. Hiyo Simba ingekuwa ni hatari. Sasa wale wametumika sana, inabidi wapumzike wawe kama washauri. Vijana wadogo ndio waweze kuendesha hapo walipobaki. Sasa unakuta na wale hawataki kuiachia. Kwa sababu wameishi muda mrefu na klabu, wanaona kama ndio mmoja ya maisha yao.
Nang'ang'ana na huku ikisemekana wakina Tayageni nao wana.
Sio kama ndio maisha yao. Hakuna maisha mengine wameishi zaidi hapo, zaidi ya Simba. Kwa hiyo ukimtoa naona kama unamuonea. Kwa hiyo ndo hayo yanabidi yafanyike ndani ya klabu ya Simba.
Shukrani sana.
Mungu awabariki sana.